Karibu tena. Siku ya mtoto wa kiume au mvulana ilisherehekewa jana Jumapili ulimwenguni kote. Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ilihusu kumwongoza mtoto mvulana ili kuleta mafanikio ulimwenguni. Lakini kufanikishwa kwa mada hii kumekuwa kugumu, kwani mtoto wa kiume mara nyingi anapuuzwa katika jamii.
Kiume kwa mara nyingi amepuuzwa katika jamii, huku fursa na kipaumbele zikipewa watoto wa kike zaidi.
Madem ndo anapewa first priority kutushinda. Siku hizi hata umesikia majob ikikama tu wenye wanakuwa watu wa kwanza kupewa ni madem, sio maboy. Sasa sisi maboy hatuna skills. Hata sasa mtu anaweza kuchapa sema nataka watu wenye kuna certificate watu kama 10, hakuna mwenye atajitokeza na certificate. So sisi tunakuwa tu tumebebanga kama tu mkono.
Anything itokee saa hii, hata kama ni mdema alifanya, kitu ya kwanza ni boy ataambiwa. Ni boy, ni boy child ndo atakuwa. Kwa hiyo nini ya kutafutwa ama nini? Unaona? So boy child inakuja ni ile time sasa tumeachwa kabisa, hakuna mtu anajali boy child saa hii. Sasa ni wewe na maisha yako ama nini vile unaishi. Wazae huko, wazazi pia ni utoke uende ufanye nini? Ujitafutie.
Kulingana na utafiti, jamii ipo hatarini kwani watoto wa kiume wanaripotiwa kujihusisha zaidi na uhalifu.
You understand that boy child is highly vulnerable. We need to do something as a society. We need to do something as a community. We need to do something as a country. We need to do something everywhere. We have witnessed, we have heard from the officers in the prison. They are telling us most of their clientele there, they are boy child.
Kulingana na wataalamu, suluhisho kuu kwa watoto wa kiume ni kuwapa fursa ya kujiendeleza kimaisha.
The boys keep telling us we need opportunities, not handouts. They need to be shown the path, and I think the presenters laid it out as much. They need to be told where to go and not necessarily to be given money to go there. They will make their own money.
Mtazamaji, ni ndoto ya wanariadha wa Kenya kutoa medali kila wanapowakilisha Kenya, lakini ongezeko la idadi ya wanariadha ambao wamegongwa na gari katika mazoezi yao inazidi kuzua mjadala ya iwapo Kenya ina waenzi wanariadha wake. Geoffrey Kamworor, Celliphine Chespol na Samari Cherotich ni baadhi tu ya wanariadha wa Kenya walionusurika kifo katika ajali barabarani wakiwa katika mazoezi yao. Na kama anavyoarifu Moses Wahisi, wanariadha wa Kenya wanafanya mazoezi yao katika barabara hatari kwa sababu ya serikali ya Kenya kukosa kutimiza ndoto ya kuwajengea viwanja.